Ndugu yangu Aladwa amesema niko na maadui wengi. Mimi sina maadui, mimi sina hata mmoja, I don't have. Pengine kule tu kuna watu ambao ni tunashindana na wao, na kushindana ni kazi, ni kitu mzuri. It brings out the best in all of us. So hakuna shida, tutashirikiana pamoja, tutajenga nchi kwa imani, na nimesema kwa vyovyote hii nchi tunataka iwe nchi ya amani, iwe nchi ya umoja, iwe nchi ambayo tutashirikiana sisi zote. Tuondoe ukabila katika taifa letu, tuondoe chuki, tuondoe migawanyiko na pia tuondoe ubaguzi. Sisi wote ni ndugu moja wa taifa moja, taifa la Kenya. And we are going to build this nation together, united. And I will lead from the front in building this nation because that is the assignment I have from God, to build the nation of Kenya in all its aspects and in all respects. So tushirikiane hivyo. God has given me a chance to be a builder, and I have built many things. I am working with the leaders of Nairobi. My aim is to build an extra 3,005 classrooms for the children of the city of Nairobi. We have started the first 500 classrooms. They are going on in the city of Nairobi. We will continue to do that for the next 4 or 5 years until every child in Nairobi has a class. And we will continue to hire more teachers because the greatest legacy we can leave for the future of our country is to make sure that every child in Kenya has education and no child is left behind. So tutazidi na kujenga vitu nyingi. Tunajenga madarasa zetu ya watoto wetu shuleni. I think in the last 1.5 years, as a government, we have built close to 17,000 classrooms in Kenya. We will continue to do that. Tunajenga pia barabara, tunajenga pia manyumba. Nilikuwa hapa Shauri Moyo hapa chini, tunajenga 4,000 housing units hapo. Nilikuja kuanzisha zingine Mbotela hapa, nyumba zingine 2,700. Finally, around Eastlands, we are going to build almost 40,000 housing units. Hapa Eastlands hizo tulianzisha hapo Mbotela, tunajenga mpaka itafika ghorofa ya 26. We want to change the face of this area. We want to make it the city. Na haya manyumba tunajenga itakuwa ya bei nafuu. Wale watu ambao hawajatumainia ya kwamba wataweza kuwa na nyumba ambayo wanaita ni yao, for the first time they will have an opportunity to own a home. Na katika hiyo ujenzi ambayo tunaendesha, na I must declare that building is part of me. Nimejenga madarasa tangu niwe mjumbe. Saa hizi tunajenga manyumba, nia yangu ni 500,000, manyumba 500,000. Hata kule State House mimi najenga, na sehemu zingine nyingi mimi najenga. Na katika hiyo harakati ya kujenga, pia kanisa la Mungu tutajenga. Because I am sure that is the will of God. So katika harakati hiyo ya kujenga taifa, tutapia jenga makanisa na neno la Mungu litasonga mbele. Naona mnapata wasiwasi kama tujenge tusijenge.
Let me tell you, tutamwaibisha shetani. Shetani hawezi kutuzuia kujenga nchi yetu ama kujenga makanisa zetu. And we know, unajua ukisoma Daniel 11 mstari wa 32 inasema, lakini wale wanaomjua Mungu wao watakuwa jasiri na watafanya mambo makuu. Yes, because we know our God. Inauliza nyinyi watu wa Jericho, mnamjua Mungu kweli? Because we know our God, we are going to be strong and we will do great exploits. We are going to build the church of God. We are going to work for this nation. And I want to tell you, Kenya is going to go places because we know Mungu ambaye tunamwamini.